Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi wananiita Salim,
Mi wananiita Gertrude, lakini nilikuwa naita Aisha.
yaani unaitwa Gertrude, ulikuwa unaitwa Aisha. Ehe, ilikuwa kwaje ikatoka Aisha ikakuja Gertrude?
Pale nilipoolewa sasa ikabidi nirudi katika Ukristo.
Oh, pia wewe wakati uliolewa ukatoka katika ile maadili ya Uislamu ukaenda katika Ukristo.
Kristo.
Alafu ni mtu wa kutoka Western Kenya.
Nimetoka kutoka Western Kenya, lakini mimi nililelewa Mombasa.
Oh, so umetoka Western alafu ukalelewa Mombasa. Najua hiyo kadhia katika Western Kenya iko mingi sana na ni mtihani ambao iko katika hiyo sehemu ya Western ambayo inafaa ishughulikiwe kwa mapema. Sasa haswa ni swali gani ulikuwa nayo ungependa Waislamu tukuelezee?
Shida ni kwamba kule Western, kule nimeishi, wengi ni Wakristo, msikiti si rahisi. But msikiti katika Kakamega mingi. But pale mimi nilipoolewa, msikiti utatembea masafa marefu ndio upate msikiti. Hapo sasa najikuta niko peke yangu.
So sasa ulipojikuta uko peke yako ukaona uachane na Uislamu ukae kwa Ukristo. Na ulikuwa umesoma Uislamu angalau umefika wapi katika masomo ya Uislamu?
Nilikuwa niko mdogo nikienda madrasa.
Ulikuwa umehifadhi kwa mfano sura ngapi?
Sikuhifadhi chochote. Wakubwa wangu ndio walihifadhi.
Na wao ni Waislamu ama wamehama?
Waislamu.
So wewe hukuhifadhi chochote hata kwa madrasa, maanake hukupata ile elimu ya Uislamu.
Sikuhifadhi.
Hiyo ndio tatizo ambalo linatokea. Lau kama ungekuwa umepata elimu ya Kiislamu ingekuwa inakushuta. Yaani elimu ya Kiislamu ukiipata, hata ukienda kufanya maofu unaona aibu na unaona unafanya makosa maadamu umesoma, lakini kama hujasoma utafanya chochote, unaona. So tatizo kubwa inaonekana wewe ni kwa sababu hukusoma dini, unaona. La ungelisoma dini basi ungelibaki katika Uislamu. Na hii ndio tunawahusia watu sana, wakisilimu ama wakifanyaje, wajitahidi kusoma dini, kwa sababu unaposoma dini unaifahamu, itakuwa ni ngumu kutoka katika Uislamu, kwa sababu Uislamu ndio dini ya haki, na mtu yoyote akija kwa Mwenyezi Mungu na dini nyingine ambayo si ya Uislamu, Mungu anasema hatoikubali. Qur'ani 3:84 85. Muonyeshe dada yetu, unajua amesema hakupata chochote hata kwa madrasa, nikajua basi ndio hivyo.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ehe.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake,
Na yeyote anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu haitakubaliwa kwake. Tupe vitu.
naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Na wewe siku ya mwisho utakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa. Dada yangu, hatutaki uende ukapate hasara siku ya Kiyama. Hii maisha ya duniani ni mafupi. Hii maisha ya duniani tunaondoka. Mimi na wewe tunaondoka. Wote hawa unaona wanaondoka katika hii ardhi, tutasimamishwa mbele ya Allah na utaulizwa yale uliyoyachuma katika ardhi. Mungu alikuonyesha mwangaza, ukatoka katika mwangaza ukaenda katika giza. Kwa sababu ulitoka katika mwangaza ukaenda katika giza. Uislamu ni mwangaza, Uislamu ni nuru. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwaje? 14 sura Ibrahimu anza 1, awaite watu kutoka kwa giza. Giza ni hiyo, unasikia Ukristo na hizi zingine ni giza. Watu wako katika giza lakini hawajui mpaka wapate neema ya Uislamu. Sikiza inasemaje?
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu, bismillahir rahmanir rahim.
Ehe.
Alif Lam Ra.
Ehe.
Hiki ni kitabu tulichokiteremsha kwako ili uwatoe watu katika giza uwapeleke katika nuru.
Ehe. Ehe. Yaani Qur'ani imekuja lengo na maksudi kuwatoa watu katika giza, sio giza ya usiku, hapana, ni giza ya ujahilia, giza ya ujinga. Inawatoa katika giza, inawaleta katika nuru. Uislamu ni nuru. Leo ukiwa Muislamu unajua kuna leo na kesho, unaondoka katika ardhi wakati wowote. Lakini kama yeye si Muislamu, inakuwa bado uko katika giza, huelewi elewi mambo yako. Lakini Muislamu anajua leo yuko duniani, kesho anaondoka. Akifanya jambo anajua hili nalolifanya taenda kulipata mbele ya Allah. Kama nafanya jambo mbaya, nisipotubu kabla sijakufa, hii jambo nitalipata mbele ya Allah. Unaona, so kila kitu kiko wazi katika Uislamu.
Unaona? So wewe ulitoka katika neema ukaingia katika giza. Na najua hiyo kadhia inatokea sana sehemu hizi za Western, pia inakuwa iko nyingi sana, na inatakana watu waisome dini. Kusoma ndio itawasaidia watu wengi, wakijua haki inawaweka huru kabisa, wanajua hii ni kweli na hii ni uongo. Sasa wewe ulienda katika kanisa gani katika Ukristo?
Hizi za wanaziita za kiroho,
Wewe ulienda za kiroho, maanake walokole, maanake inafika mahali oh baba kurinai, unasaika saika hiyo.
sababu ya kwamba kule niko msikiti haupo,
Oh, yani ile sehemu huko msikiti haupo. Muislamu hata
inabidi niende sehemu ya mbali ndio nitafute, ningetafuta msikiti.
asante. Muislamu hata akiwa sehemu hakuna msikiti, anaifanya nyumba yake inakuwa ni msikiti. Unaona? Hata akipaa sehemu hakuna msikiti, nyumba yake anaifanya kuwa msikiti, anaweka msala yake, anaswali.
Shida ni kwamba niko peke yangu pale msikitini, mimi naswali peke yangu. Umejua najikuta mimi niko peke yangu,
Wala usijali, hata ukiwa peke yako, ukiwa umesoma dini, unaswali peke yako na swala inaswihi. Sasa wewe ni kwa sababu hukuisoma dini.
ambapo sasa niko mbali na wengine, nimejitenga mi peke yangu msikiti, mi peke yangu najiswalia peke yangu kwa nyumba, ambapo shida ikinipata nani atanibeba?
Asante sana. Hii shida ya kukupata inakuja baadaye, sawa eh? Kwanza usimamishe ile Uislamu wako, hii ingine Mungu analeta wepesi. Kwa sababu hata hapo huko ukisema uko na sijui nani, ukianguka atakaye kunusuru ama kukusaidia hujui, Allah ndio anajua.
Sasa hapo ndipo nasema ndio Allah anajua, ambapo anasema hapa niko na nyinyi msikiti, nitahesabu 1, 2, 3.
Saa hii sasa uko wapi?
Kule nipo ndani mashinani, hamna msikiti, nishapatikana na tatizo, nani atakayenisaidia?
Asante sana. Ukipatikana na tatizo hata ukiwa ndani Muislamu, msikiti ukiwa mbali, wale Waislamu wa ile msikiti inatakana uwe unajulikana pale, unakuwa na contact zao. Unaona? So hata ukiwa ndani ukipata matatizo, wale Waislamu utawa contact, watakuja watakunusuru kwa ile uwezo wataweza. Unapata vizuri eh? Lakini kwanza uwe Muislamu na usome Uislamu. So lazima urudi katika Uislamu.
Sasa huu Uislamu nitachukua hatua gani kwenda ambapo ni mbali na mimi?
Uislamu kwenda mbali na wewe kivipi? Ile kitu inatakana ni wewe kwanza usome. Ukisoma utakuwa unajua kutekeleza mambo ya dini ukiwa pale nyumbani. So kama ni siku ya Ijumaa umepata nafasi, unaweza enda msikitini. Unaenda unachanganyana na wanawake wengine Waislamu na unajua kadhia ya Waislamu inaendelea namna gani.
Na pia hata kwa kutumia dini hiyo unaweza ukavuta watu wengine, kwa sababu watu wengine wanakuangalia mienendo yako, dini yako, dini ya Uislamu vile ilivyo, utakuta kwamba Mwenyezi Mungu anakupa watu wengine ambao watakufuata wewe. Kwa hivyo unakuta kwamba mtakuwa tena wengi baada ya muda.
Kabisa.
Kwa hivyo hautakuwa peke yako. Mwenyezi Mungu
Hautakuwa peke yako. Yaani Uislamu ni kama ni nuru, unaambiwa ikipandwa inaenda ikitoa. Hebu sikiza Qur'an nasemaje? 48:29 Qur'an, teremka mpaka chini. Sikiza habari. Yaani Uislamu inaanza mtu mmoja hapa alafu inapanuka. Sikiza inasemaje Muhammad.
48:29 mwalimu wangu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu.
48.
29 teremka.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Asante. Utawaona.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Asante. Asante.
Alama zao zi katika nyuso zao kwa taathira adhari ya kusujudu.
Tupe vitu.
Huu ndio mfano wao katika Taurati na mfano wao katika Injili umetajwa hivi: kwa kuwa wao ni kama mmea uliotoa matawi yake, kisha matawi hayo yakautia nguvu, ukawa mnene, ukasimama sawasawa juu ya kigogo chake, ukawafurahisha walioupanda, ili awakasirishe makafiri kwa ajili yao.
Tupe vitu. Unasikia? Yaani Uislamu ukianza wewe peke yako inakuja ikipanuka.
Au makafiri ni wagani?
Makafiri ni hawa 1:4 Yuda. Biblia inatueleza sana makafiri ni nani hawa. 1:4 Yuda.
Unajua nikielewa Kiswahili makafiri ni mtu Yaani mtu tuseme ni kama ajielewe, mjambazi sijui nini.
Hapana, kafiri sio jambazi.
Kafiri ni nani?
Kafiri ndio huyu 1:4 Yuda.
1:4, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Kuna watu waliojiingiza kwa siri,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
ni watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii.
Makafiri,
Biblia inatuambia hawa makafiri ni kina nani?
Wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi.
Makafiri kazi yao ni kubadilisha ukweli wa Mungu kuwa ufisadi. Tupe vitu.
Nao humkana yeye aliye peke yake Mola.
Wanamkataa yeye aliye peke yake Mungu. Unasikia makafiri wakisema Mungu ni wawili au watatu.
Kafiri ni yule aliyopotea ama ni kafiri?
Ni yule anayesema Mungu ni zaidi ya moja na anayesema Mungu ana mtoto. Maanake wamemkana yeye aliye peke yake.
Sielewi kafiri sana.
Ndio hiyo nakuelezea. So kafiri ni yule anayemkataa Mungu ni mmoja wa pekee na anamkataa Bwana wetu Yesu Kristo. Unasikia ukimwambia Yesu
Kafiri ni yule aliyepotea.
Kama ni mtu amepotea, yani anabadilisha ukweli wa Mungu, Anampinga Mungu.
Anampinga Mungu.
Mungu anasema uende msikitini, unakataa, unaingia katika ukafiri. Mungu anakuambia uwe Muislamu, unakataa.
Nilikuwa nataka kujua kwa nini mnaita Wakristo kafiri.
Sasa kama Wakristo wataitwa kafiri, labda wao wanasema Mungu ni watatu. Wakisema Mungu watatu anaingia katika ukafiri. Wakisema Yesu Mungu anaingia katika ukafiri. Kafiri ni sifa, ni kama venye unamuita mtu dereva. So kafiri ni sifa ya mtu anayekanusha. Dereva ni mtu anaendesha gari, yani ana drive, unaona eh? So kafiri naye ni yule anayekanusha maneno ya Mwenyezi Mungu. Mungu anasema hivi, yeye kafiri analeta ya kwake. Na pia anasema Mungu ana mtoto wakati anajua Mungu ni lam yalid wala yulad. Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
Lakini Mungu ni mmoja ambaye tunamjua.
Mungu ni mmoja peke yake ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa.
Na Yesu ni nani?
Yesu ni nani? Yesu ni nani? Tupe Qur'ani kwanza, alafu nikuje kwa Biblia, maanake anataka ajue Yesu ni nani. Qur'ani kwanza inatuambia Yesu ni nani. Qur'ani 3:45. Tumsaidie dada yetu. 3:45 Yesu ni nani?
3:45 Al-Karim. Bismillahirrahmanirrahim.
Tupe vitu.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuzaa mtoto bila ya mume.
Tupe vitu.
Bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
Tupe vitu.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika watoto wake na katika utu uzima wake.
Asante.
Na atakuwa katika watu wema kabisa.
Tupe vitu.
Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yote hakunigusa?
Asante.
Akasema Mola wake, ndivyo vivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda.
Asante.
Anapohukumu jambo huliambia kuwa, basi likawa.
Tupe vitu.
Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu ya kujua Taurati na Injili, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
So Yesu tunaambiwa ni mtume.
Mtume ni mwana wa Mungu.
Sio mwana wa Mungu. Mungu hazai.
Alizaliwa.
Tunaambiwa amezaliwa na Mariamu bila mwanaume,
Ambapo
yeye ni mtume wa Mungu. Mungu hazai, Mungu hana watoto.
So huyu mtoto alipatikana vipi?
Alipatikana kwa uwezo wa Mungu. Vyenye wewe umepata watoto kwa uwezo wa Mungu, sio kwa uwezo wa baba yao.
Si ya binadamu. Yesu hakupatikana kwa binadamu.
Alipatikana kwa binadamu, anaitwa Mariamu, ni binadamu.
Alizaliwa na nani?
Alizaliwa na Mariamu, ndiye alibeba mimba.
Hiyo mimba ilipatikana wapi?
Hiyo mimba ilipatikana kwa uweza wa Mungu.
Hakupatikana wawili vile walisema katika shamba la Edeni. Hapo ndio pakatokea ya kwamba mtazaa uzao, kwa sababu walisema mumekula tunda, ambapo ndio uzao ukapatikana hapo.
Haina tatizo. Wewe wakati unapata watoto unapata kwa uwezo wa bwanako na wewe ama kwa uwezo wa Mungu?
Napata na wawili.
Oh, so Mungu hapeani watoto.
Mungu anapeana watoto.
Oh. So wale watoto wako umepewa na nani?
So hawakuenda katika ngono.
Na ndio tunakuja hivyo. Hata uende katika ngono, hao watoto umepewa na nani?
Mwenyezi Mungu.
Na Mariamu naye amepewa na nani?
Hapo ndo nashindwa.
Amepewa na Mungu.
Kuna wanaenda kwenye ngono lakini ni tasa.
Kuna wale wanaenda katika ngono na wapati watoto ni tasa. So sio lazima uingie katika ngono upate watoto, kwa sababu watoto ni zawadi ambayo Mwenyezi Mungu anakupa. Na ndio unaona kuna mwingine anataka vijana, hazai vijana, anapewa wasichana, kwa sababu sio kupenda kwake ndio azae watoto anaowataka.
Ni kupenda kwa Mungu. Kuna mwingine anataka wasichana na azaangi wasichana, akienda ni wavulana tu. Kwa sababu ni uwezo wa Mungu. So Yesu ni mtume wa Mungu. Hiyo ni Qur'ani. Biblia inasemaje? 17:3. Muonyeshe dada yetu. Mungu hana watoto. Unajua hii kitu umelishwa katika kanisa inawakoroga sana. 17:3. Muonyeshe tu.
17:3 mwalimu wangu.
Biblia nayo inasema Yesu ni
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Biblia nayo inasema Yesu ni mtume wa Mungu. Ametumwa na Mungu.
Alitumwa na Mungu.
Na alikuwa Muislamu.
Na ambapo Muhammad
Muhammad ni mtume wa Mungu. Qur'ani 48:29, Muhammad Rasulullah.
Alipatikana katika njia gani?
Muhammad alipatikana katika njia ya mamake na babake. Mungu akawapa mtoto anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
So Yesu hakupatikana katika baba.
Hakuwa na baba Yesu. Hakuwa na baba. Yesu hakuwa na baba, Adam pia hakuwa na baba wala mama, wala Hawa hakuwa na baba wala mama. Ni viumbe wa Mungu kwa njia
Ulimwengu tunaishi, kuna ule anaweza patikana bila baba.
Yuko.
Mama.
Bila hata mama yuko. 7:1 Waebrania muonyeshe. Ai, Mungu ako na viumbe hawana baba wala hawana mama. Muonyeshe kuna mwingine alipatikana.
Kuna viumbe special katika dunia hii lakini
wewe kunaye aliyopatikana. Hebu sikiza msomo
7:1 Waebrania kwenye kuandika. Kwa maana Melkizedeki huyo,
kuna mtu anaitwa Melkizedeki.
Mfalme wa Salemu,
alikuwa ni mfalme wa Salemu,
kuhani wa Mungu aliye juu.
Tena alikuwa ni kuhani wa Mungu, maanake wale high priest.
Aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme akambariki.
Alipatana na Ibrahimu akambariki Ibrahimu. Tupe vitu.
Ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
Asante.
Tafsiri yake ya jina lako la kwanza ni mfalme wa haki. Tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Hana baba.
Huyu pia hana baba.
Hana mama.
Hata mama huyu hana. Wacha Yesu ana mama. Huyu hana hata mama na hana baba. Tupe vitu.
Hana wazazi.
Huyu hana wazazi.
Hana mwanzo wa siku zake. Wala hana mwisho wa uhai wake.
Huyu anaitwa Melkizedeki. Alikuwa na Ibrahimu. Tena wanapiga gumzo na Ibrahimu. Wanapiga gumzo na Ibrahimu tu, kunaendeleaje? Ibrahimu akampe 10%. Kwa sababu alikuwa anajua huyu ni kuhani wa Mungu, hana kitu ya kula, akapewa ndio aende akale. Lakini hana wazazi na yuko anatembea na anapumua. Tena mwanaume huyu. So Mungu anaumba anavyotaka. So Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hakupatikana katika ngono.
Hakuwa na baba lakini ana mama. Na mama alibeba mimba na akazaa vyenye watoto wanazaliwa.
Na vile vile umeniambia Muhammad alipatikana vipi?
Muhammad ana babake na mamake.
Babake alikuwa anaitwa nani?
Babake anaitwa Abdullahi.
Mama
anaitwa Amina.
Sawa, asante.
Swali lingine nini kinazuia sasa uwe Muislamu? Urudi katika Uislamu, kwa sababu naona hata Uislamu haukusoma hata genealogy ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo huwa inasomwa katika madarasa. Ndio unaambiwa Muhammad ibn nani ibn nani ibn Kasim ibn nani, inakuja hivyo. Unasomewa mpaka inafika Ibn Ishaq. Yaani inakuja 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 mpaka unaonyeshwa ametokana na kabila ya Makureshi.
Nimeshukuru tu kwa sababu nimekaa dada zangu wote wamezaliwa katika Uislamu, wajukuu Waislamu. Sasa mimi nimejikuta mimi peke yangu.
Sasa wewe ndio mmoja katika boma nzima ulioasi ukaenda katika Ukristo.
Wewe ni muasi.
Yaani dadako, ndugu zako wote Waislamu.
Kabisa.
Na tunakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. That's why tunakukumbusha urudi wakati uko hai. Kwa sababu ukifa katika hiyo hali itakuwa umepotea kabisa. 15:18 wa Korinto wa kwanza. Tumsaidie kwa sababu atakuwa amepotea. Tusipomsaidia huyu dada yetu atapotea zaidi. Na, lakini choice is yours. Sikiza inasemaje?
15:18 mwalimu wangu. Na hapo waonao waliolala katika Kristo wamepotea.
Hiyo ni Biblia.
Wakorinto wa kwanza 15:18.
Kristo.
Rudia asikie vizuri alafu
na hapo waonao waliolala katika Kristo wamepotea.
Teremka kidogo.
Kama katika maisha haya tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
Sasa wewe ukilala ukiwa Mkristo alafu ukaja bahati mbaya ukafa, itakuwa unapotea kwa sababu huna matumaini huko mbele.
Sasa walalao katika Ukristo wamepotoka.
Utapotea. Kwa sababu Mungu hakuna mahali aliambia watu kuweni Wakristo. Ni watu walikaa chini wakajiorganize.
Na alisema warudi katika Uislamu.
Mungu amesema tuwe Waislamu, Qur'ani 2:138. Kwa Biblia nitakuonyesha, usiwe na wasiwasi. Ukija nitakuonyesha, usiwe na wasiwasi. Acha nimalizane na dada. Yaani katika Biblia hawakuandikia Ukristo, wakuandikia Uislamu. Afala taakirun. Ukristo wenyewe hawakuandika kwa Biblia.
Waliolala katika Ukristo wamepotoka.
Wamelala katika Kristo ndio wamesema. Sikiza sasa inasemaje?
Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Tupe vitu.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupanda.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Yaani Mungu anatuambia tukue Waislamu. Alhamdulillah ndio tukawa Waislamu.
Mungu akasema.
Mungu akasema kupitia malaika Jibril na kupitia kinywa cha Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Na kuongelesha Mkristo. Mkristo akuwe Mkristo.
Hakuna. Mkristo hakuambiwa awe Mkristo, yeye ndiye alijiambia awe Mkristo. Qur'ani 5:15.
alaihi alijiita, hakuitwa na
Yeye ndiye alijiita, hakuitwa na Mungu. 5:15.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu.
Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo.
Na kwa wale waliosema, unasikia ni wao walisema sisi ni Wakristo.
Hiyo ni Biblia ama ni
Hii ni Qur'ani. Ukienda kwa Biblia, Wakorinto wa Matendo ya Mitume 11:26 waliitwa Wakristo hapo Antiokia na waliitwa na wapagani wa Antiokia.
kama kuna Mkristo angekuja kunisaidia Biblia.
Biblia iko, si ndio hii hapa?
Changanue. Mimi Biblia sishikagi.
Yaani wewe umeenda katika Ukristo, Biblia yenyewe hukusoma, Qur'ani huko umesoma. Sasa wewe utabaki katikati. Afadhali basi ungesoma moja, basi ujue kama uliamua kwenda kwa Ukristo umeenda na ukasoma Biblia vizuri. Yaani ulitoka kwa Uislamu, Uislamu hujasoma, ukaenda kwa Ukristo, Ukristo hujasoma. Sasa inakuwa ni hasara.
Mimi ni kafiri.
Huko kwenye nyama au na huko kwenye ngozi.
Mimi ni kafiri.
Sasa wewe unasema wewe ni kafiri.
Wewe unasemaje wewe mwenyewe?
Mimi ni kafiri.
Ndio unasema wewe.
Wewe mwenyewe unasemaje?
Sasa wewe ni binadamu, njoo katika Uislamu usiwe kafiri basi. Sisi hatutaki kukuita hivyo. 302 Qur'ani.
302 Al-Karim.
Msinipige vita.
Bismillahirrahmanirrahim. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Usikufe isipokuwa umekuwa Muislamu kamili.
Sawa, nishakuwa Muislamu. Mkristo aje asaidie hapo.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Naye nitarudi kesho.
Utarudi kesho? Inshallah. Sisi unajua ya kesho hatujui.
Nimekuja kuchanganua mambo ya Uislamu.
Ya kesho anayejua ni Mungu. So kama utarudi kesho tunasema inshallah Mwenyezi Mungu akufikishe kesho. Sisi hatuwezi kukulazimisha kuingia katika dini.
Sasa ulikuwa unataka unipatie Uislamu leo?
Leo leo. Kwa sababu kesho hatuyajui. Hakuna nafsi inayojua itachuma nini kesho. Watu wangapi walilala leo wakadhani wataamka kesho, wanaenda kuchukuliwa ni maiti wa saa kufa, wamepelekwa hapa Kariakoo tumewazika.
Kwa imani najua nitafika kesho.
Hata walilala walikuwa na imani, na wale wako kaburini walikuwa na imani wataamka leo, hawakuamka. Hakuna mtu anakuanga hana imani. Wakati wowote unaweza ondoka, uwe na imani usiwe na imani, unaweza kufa. Manake kifo hakija tu kwa sababu una imani. Hata kama huamini utakufa, utakufa tu. Wala ibishi, wala ijali kama wewe ni rais ama wewe ni waziri ama wewe ni MP ama wewe ni nani, wanaondoka. Wangapi wa MP unaona wanakufa wanazikwa? Yaani kifo haijalishi wewe ni nani. So ukiona haki ni wewe ufuate au ukatae, ni juu yako. Hatuwezi kukulazimisha.
Sawa, kifo vile umesema kifo, mimi na imani nitakuwa nitaamka kesho. Na nitakuja na uamuzi wangu wa kesho, ambapo najua Mungu ataniamsha.
Inshallah ndio sisi tunasemanga. Sisi tunasemanga asante.
Uwe na imani.
Sisi tunasemanga inshallah.
Inshallah. Inshallah.
Inshallah. Basi Mungu akijalia ukija nafasi iko.
Kesho nitakuja, nitakuwa na uamuzi wangu.
Asante. Inshallah Mwenyezi Mungu akulinde na akupe hiyo nafasi ukuje uweze kupata. Sawa eh? Aya, mimi wananiita Salim.
Alan.
Ai, sauti ipandisha kidogo.
Alan.
Alan, Muislamu Kristo.
Yes. Kristo.
Asante sana. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Mlisema sinagogi ni nilikwenda kwa sinagogi ni ati ni inaitwa aje?
Sisi hatujasema sinagogi inaitwaje.
Kilichosema sinagogi inaitwaje ni Biblia. Muonyeshe sinagogi ni nini kwa Biblia, sio sisi. Ni Biblia ilisema. Inasema
sinagogi. Msikiti wa Wayahudi.
Sio sisi. Sisi ni kusoma, tunasoma kile kimesema Biblia. So waandishi wa Biblia ndio waliandika wakasema hivi. So sisi tunasoma kile kimeandikwa na kimekauka. Labda muende mrarue mutupe. Lakini
msikiti ya Wayahudi.
Ya Wayahudi, msikiti ya Wayahudi.
Na kusoma Mathayo 6. Fungua Mathayo.
6 ngapi? Mathayo 6.
Tu hapo hivi.
Anza 1, 6:1 labda. Mathayo. Aweke hoja yake. Mathayo 6:1. Yaani ukweli ikifika ndio hivyo, hainanga mambo ingine. Kweli isafika ni watu wafuate tu.
6
6:1 mwanzi.
6:1 mwalimu wangu.
Asante.
Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu.
Asante.
Kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni.
Asante.
Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako.
Asante.
Kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu.
Asante.
Amin nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao.
Asante.
Nilikuwa nataka kuelewa hapo kwa wanafiki wafanyavyo katika sinagogi. Inamaanisha nini?
Inamaanisha kuna wanafiki. Wanafiki ni mtu ambaye akiaminiwa haaminiki. Ni mtu ambaye hana ahadi. Hawa tumeelezwa katika Uislamu, wanafiki wako ni watu ambao ni Muislamu hata lakini ana sura mbili, ni munafiki. Yani yeye na alama zao tumeelezwa. Alama za wanafiki ni tatu. Kwanza, akiahidi hatimizi.
Akiongea anaongea uongo.
Akiongea anaongea uongo. Na akiaminiwa anafanya khiana. Ndio alama za munafiki tusaelezwa, kwa sababu wapo ni watu na tutawapata kwa msikiti mahali wapo. Hiyo wala haina tatizo, wako ni katika baadhi ya watu. Namuona msuri mashallah nini mashallah na nini, kumbe mnafiki huyu.
Akija kwako anakupamba pamba.
Akija kwako anakupamba vizuri, alafu anachukua mambo yako anaenda kukukanyaga kule. Wanafiki wana mambo bana. Wapo. Wapo wanafiki. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa na wakajenga mpaka msikiti ya wanafiki. Mtume akaambiwa nenda kavunje hiyo msikiti ya wanafiki waliojenga. Qur'ani 9 walikuwa mpaka walijenga mpaka msikiti ya wanafiki hao. Wewe unacheza. Mtume akaambiwa wahi unateremka, nenda ukavunje huo msikiti wa wanafiki wamejenga. Kwa sababu wamejenga kuleta udhia, sio kwa sababu wanaamini. Wanafiki walikuwa mpaka wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wako mpaka leo. So wako ni viumbe wanadamu wapo. Anakuonyesha tuko pamoja sana na wewe, lakini wacha tu utakuja kujua. 910 ama kama inanitoka iko. Mtume anaambiwa akavunje hiyo msikiti ambao wanafiki walikuwa wamejenga. Wako sio wako, ni watu ambao wako na walimsumbua mpaka Bwana Yesu pia. Wakati wa Bwana Yesu walikuwa wanafiki pia, walimsumbua mno.
Nimeshaelewa hiyo.
Usaelewa. Basi kuwa Muislamu, wewe usiwe mnafiki, wewe unakuwa Muislamu.
Yesu kwanza alikuwa Muislamu.
Yesu alikuwa Muislamu, si umeona alikuwa akienda kwa msikiti? Yeye hakuwa mnafiki, yeye alikuwa Muislamu. Yesu huwezi muita mnafiki, ule nabii wa Mwenyezi Mungu. Yeye alikuwa Muislamu mzuri, ndugu yetu tena. Mashaallah, alhamdulillah, tutaenda kunywa naye supu peponi. Inshallah Mwenyezi Mungu atuingize peponi pamoja na Nabii Isa bin Maryam. Sikiza wanafiki venye walifanya.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na wako wanafiki wengine.
Angalia hapa sasa, wako wanafiki wengine
waliojenga msikiti wa kuleta udhia na kutia nguvu ukafiri.
Unasikia hawa wanafiki wanajenga msikiti wa kuleta udhia na kutia nguvu ukafiri. Wanafiki hao. Sikiza habari.
Na kuwafarakisha walioamini.
Na kuwafarakisha wanaoamini. Wanafiki kazi yao ni kuleta fitina baina ya wanaoamini. Wakija mahali wanaona mnaendelea vizuri, wanaendea kwa huyu, wanampa maneno, wanampa maneno, na wewe mnagongana. Hiyo ndio kazi ya wanafiki wanafanyanga, kugonganisha watu. Wako katika sehemu nyingi, hata huko makanisani sijui kama wanakosa. Yaani huko kwenyu hamgongani? Yaani hakuna watu wanagonganisha nyinyi kwa nyinyi, yaani nyinyi mko straight. Unaona kanisa hii, kanisa hii haielewani.
Na Biblia ni moja. Na Yesu ni mmoja. Tupe vitu.
Wanaendelea kusema na walioamini na kufanya mahali pa kuongojea wale waliomfanyia vita Mwenyezi Mungu na mtume wake zamani, na bila shaka wataapa waseme hatukukusudia ila wema.
Asante, piga fafanuzi yake. Mtume anaambiwa uvunje.
Usisimame msikitini humo kabisa.
Unasikia, usisimame hiyo msikiti kabisa, huu wanafiki wamejenga.
Msikiti uliojengwa juu ya msingi wa kumcha Mungu tangu siku za kwanza za kufika mtume Madina, unastahiki zaidi wewe usimame humo.
Asante.
Sasa maelezo ya
Sikiza sasa.
wanafiki wengine kwa kumchukia kwao zaidi mtume sallallahu alaihi wasallam waliagana na makafiri kuwa wao wanafiki watajenga msikiti Madina, wawatie humo mashujaa wa kikafiri, kisha wamwalike mtume humo, akiingia ndani wamvamie, wamuue.
Asante. Unaona? So wanajenga msikiti ili mtume akija kuswali pale, wamepangana na wale ambao ni makafiri wa pale Makka, wampige wamuue mtume. Ndio mtume akaambiwa kaubomoe wako, wanafiki wako hatuwezi kataa, wamo kabisa. Kuwa Muislamu nafasi iko.
Na wakati ndio huu, usiingie katika hicho kikundi.
Wakati ndio huu kuwa Muislamu kakangu, usiingie katika unafiki.
Najuaje Uislamu ndio dini ya kweli?
Utajuaje Uislamu ndio dini ya kweli? 626 Qur'ani.
626 mwalimu wangu, bismillahir rahmanir rahim. Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Yaani mambo yako para uwanja. Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Yaani Uislamu haina kona kona, ni straight forward. Uwe maskini, uwe tajiri, uwe nini, Uislamu iko straight forward. Watu wote wako level moja. Anayeheshimiwa sana katika Uislamu 49:13. Sio mwenye mali, wala sio maskini ndio anaheshimika, hapana. Anaheshimika ni nani?
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu.
Enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mume mmoja, mwanamume mmoja Adam, na yule yule mwanamke mmoja Hawa, na tumekufanyieni mataifa na makabila mbalimbali ili mjuane tu, basi sio mkejeliane.
Enyi watu, Asante.
Hakika heshimiwaye sana miongoni mwenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye Mungu zaidi katika nyinyi.
Sio kwamba wewe ni maskini ndio unaheshimiwa na Mungu, ama wewe ndio tajiri ndio unaheshimiwa na Mungu. Hapana, anayepata heshima kwa Mungu ni yule anayemcha Mungu zaidi. So tajiri anaweza heshimika kwa Mungu kwa sababu anamcha Mungu zaidi. Maskini anaweza heshimika kwa Mungu kwa sababu anamcha Mungu zaidi. So takwa ndio inaangaliwa, uchaji Mungu, sio rangi yako, sio sijui pesa yako. Hapana, kinachoangaliwa ni takwa, uchaji Mungu. Hiyo ndio Uislamu uzuri yake. Haiangaliwa tu wewe ni bosi, sasa wewe una heshima kwa Mungu. Hapana.
Na Ukristo ikubaliki kwa dini yoyote.
Qur'ani 3:85.
3:85 Al-Karimu.
Vitu viko para uwanja. Tupe vitu.
Bismillahirrahmanirrahim. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Yeyote anayetafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu,
basi haitakubaliwa kwake,
yani hiyo dini Mungu hataikubali kwako. Wewe umeenda ukatafuta Ukristo ukaleta kwa Mungu, Mungu akubali.
naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Na wewe siku ya mwisho utakuwa miongoni mwa wenye hasara kubwa kabisa. Na kakangu, wewe utawezana na moto wa Jahannam.
Mimi namwabudu yeye kutumia kwa dini ya Kristo, kupitia kwa dini ya Kristo.
Unaabudu nani?
Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu ni nani?
aliyeumba mbingu. Aliyeumba mbingu.
Anaitwa nani? Ndio nani huyo?
Yehova.
Yehova.
Matatani
Yehova matatani ama Yesu? Kuna mahali alisema Mungu anaitwa Yehova?
Hapana.
Sasa na ulitoa wapi kama Yesu hajafundisha?
Naabudu tu Mungu, bora ni Mungu aliyeniumba yani.
Sasa unamwabudu namna gani huyu Mungu na ulimjuaje? Najua lazima umjue kwanza Mungu ndio umwabudu.
kupitia Biblia, kwa sababu huwezi kuabudu usiyemjua.
Lazima kwanza umjue category zake na kila kitu ndio uweze kumwabudu, ili usije ukavuka mipaka. Sasa wewe unamwabudu Mungu namna gani?
Wenye watu wanaabudungu tu, wenye Wakristo wanaabudungu kama kawaida.
So wewe ukipata watu wanaabudu Mungu wakilala chini, unalala chini na wewe. So you don't have any manual ambayo wewe unajua hii ndio inafaa kumwabudu Mungu. Ukipata wengine wanaabudu wakilia, na wewe unalia.
Ukikuta wengine wanaabudu kwa kula chakula, wewe naye unalia.
Wewe na wewe unakula chakula.
Ah, sio hivyo.
Unajua sisi Waislamu kuna utaratibu tumepewa wa kufanya ibada, kwa sababu ibada ni kitu sensitive sana. Ibada sio kitu ya mchezo, ni kitu sensitive sana. Sikiza tunaambiwaje 22:78 77 Quran. Very simple. Tunaambiwa tufanye nini?
22:77 Al-Karim.
77.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Enyi mlioamini, salini.
Enyi mlioamini, Kwanza tunaambiwa salini, tunaingia katika sala, na sala inaanza pale unapoingia katika kutawadha. Yaani sisi tumefunzwa unapoingia katika udhu ndio unaanza udhu. Ukishika lazima useme bismillahi, maanake usaingia sasa katika swala nzima. Unaenda pale kutawadha, unaanza mikono nini nini, unatawadha, usaingia katika hiyo sala. Alafu tuna rukuu katika sala, Allahu akbar, hivi unarukuu
Rukuuni, na sujuduni,
na tunasujudu, tunapeleka nyuso zetu chini
na mwabuduni Mola wenu.
Hapo tunaposujudu tunapeleka uso chini, tunaambiwa hapo ndipo tunapomwabudu Mola wetu.
Na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Na ukimaliza kuabudu unaambiwa ufanye mema ndio uweze kufaulu. Kufanya mema, unapomaliza kuswali unatoka unawasalimia watu. Kutoa salamu ni katika sadaka pia, ni kufanya mema. Unaambia watu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, yani amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Maneno mazuri pia ni sadaka, sio kwenda kuwaudhi watu. Unakaa na watu kwa wema, majirani unaishi nao kwa wema. Leo umeenda umefaulu vizuri, unajua jirani yako ana mitihani. Sio kama dada yetu jana aliniambia hapa, ukiona Mkristo ana shida yeye ni mvivu. Hapana, sisi tunajua kuna kukosa na kupata. Kuna watu wameamka asubuhi saa 9 wamejaribu kutafuta riziki wamekosa. Sio kwamba ni wavivu, hapana, ni kwa sababu leo riziki yao haikuwa.
Na ni siku zote hivyo.
Na ni siku karibu 10 anaenda hivyo, ni mtihani Mungu amempa. Wewe ukipata unaangalia jirani yako, unamwambia sika hii unga mbili, angalau tengenezea watoto Wasilale njaa.
wasilale njaa.
Sio wewe unatupa chakula wakati jirani yako anapata shida.
Usiangalie dini yake ni gani. Bora rangi yake.
Yaani unaishi vizuri na watu, ni mambo tumefunzwa katika Uislamu. Angalia wazazi nini, hao ndio mema tunaambiwa. Sadaka, ukiwa na uwezo toa sadaka. Huja kalifishwa nafsi. Lakini ukiwa na uwezo, wewe una uwezo, unajua na 5,000 hapa naweza toa 500 na mambo yangu isiharibike. Mtafute mwenye ako na matatizo, usipatie matajiri. Sababu unaweza patia tajiri 500 na yeye mwenyewe ako na milioni, ako na bilioni 1, anaona hii 500 ni upuzi unamfanyia. So ni madharau kwa sababu yeye anapiga mahesabu ya billions, wewe unampelekea 500. Lakini kuna mtu ukimpa hiyo 500 anaweza akala hata wiki mzima.
Na tuko nao hapa hapa.
So na ufanye mema ndio unafaulu. Uislamu ni very easy, haina uzito.
Na kwa Biblia kuna mwenye alikuwa Muislamu. Muislamu kwa Biblia.
Si Yesu tumeona kwa Biblia alikuwa akienda kwa msikiti. Maana tu alikuwa akienda desturi yake sinagogi, na sinagogi tumeona ni msikiti. Sasa atakuwaje alikuwa akienda kwa msikiti na sio Muislamu? Na alikuwa akienda kuwafundisha. Muislamu yule ndugu yetu.
Ni hayo tu. Ni hayo.
Ni hayo tu. So haujaamua kuwa Muislamu?
Bado.
Bado. Asante. Hakuna shida. Wewe wakati utaamua, karibu sisi tuko. Na ukiamua unaweza enda msikiti yoyote iko karibu nawe. Uzuri ya Uislamu ndio hiyo. Sawa? Popote tu ukiona msikiti una Isaac. Au usakataa ile uchungaji eh?
Nilikuwa nimesikia waiter.
Isaac.
Ndio nasema ile uchungaji umeweka kando eh.
Uchungaji bado iko.
Oh, so iko. Si nilikuwa nashangaa leo umeweka uchungaji kando. So leo anasema aitwa Isaac ile uchungaji kidogo leo ameona ailete mambo eh.
Najua lazima ulinde imani yako.
Sasa kulinda imani yako ni kukataa kuwa wewe ni mchungaji? Kwani imani unailinda kwa uongo?
Au unaiweka siri?
Ama unaiweka siri kuwa wewe si mchungaji wa Gen Z?
Unajua sijakataa.
Oh, unakubali.
Nimekubali juu.
Oh. Alete vitu.
Nilikuwa nauliza Waislamu wanaamini Bible.
Waislamu wanaamini Bible? Kuamini aje yani?
Biblia.
Tunaamini iko, si ndio hii? Tunaiamini ndio hii Biblia iko. Si tunaamini kuna kitabu hii inaitwa Biblia ndio hii iko hapa.
Na gamba la blue
Hii iko na gamba ya blue inaitwa Biblia hii.
Ile maneno iko hapo ndani mnaamini.
Sasa maneno ambayo iko ndani hiyo ni jambo lingine niko na shaka nayo sana. Kwa sababu hayo maneno yako kwa Biblia ni ya nani?
Si ni Mungu alitumia manabii kuandika, alitumia watu kuandika.
So hii maneno iko ndani ya Biblia ni ya Mungu ama ni ya watu?
Ni ya Mungu.
Ni ya Mungu. Wa Timotheo wa pili 4:13. Ngoja kwanza nikague ndio nikwambie 4:13. Utakuja kwa Yohana, haina shida. Sio umeniambia ni ya Mungu? 4:13 Timotheo wa pili. Ndio nakwambia kuna mambo siamini. Sasa sikiza.
Yohana 1.
Atakuja huko, usiwe na wasiwasi.
4:13 mwalimu wangu. Lile joho nililoliacha kwa Karpo.
Ile joho ambayo nimeacha kwa Karpo, yani koti ile niliacha kwa Karpo. Joho ni koti kama hujaielewa vizuri.
Huko Troa.
Tena huko Troa
ujapo lilete, Na vile vitabu hasa vile vya ngozi.
ujapo uniletee. Sasa Mungu ndiye alikuwa anaitisha koti ama na vitabu vya ngozi ama nani wanaitisha?
Sasa hapo umeenda nyuma kidogo, rudi mbele uangalie Yohana 1:1.
Yohana nitakuja, ndio nauliza huyu anaitisha koti ni Mungu ama nani?
Si neno ni Mungu, na Mungu ndiye aliumba neno.
So Mungu alikuwa anaitisha koti.
Kulikuwa na neno.
Acha na mambo ya mwanzo kulikuwa na neno. Nauliza, wewe umeniambia Biblia, umeniambia ni maneno ya Mungu, si ndio? Sina shida. Umeniambia Biblia maneno ya Mungu. Sasa nauliza, huyu Mungu ndiye alikuwa anaitisha koti na vitabu vya ngozi au ni nani?
Na huyu Karpo ndio neno.
Na huyu Karpo mwanamke ambao Mungu aliacha koti yake huko kwa Karpo, ni Mungu ama ni Paulo ndiye aliandika mambo hayo?
Sasa unajua Mungu hakuna jambo linalomshinda. Yeye anaweza tumia mtu yeyote, kama alitumia Paulo
akamtumia Karpo.
Oh, so Paulo ndiye anasema aletewe koti. Hii kusema aletewe koti, hii pia ni maneno ya Mungu.
Sema tu
hivi mimi nikiambia mtu hebu ende uniletee koti, hiyo itakuwa ni maneno ya Mungu ama ni maneno yangu?
Unajua Mungu si ati ni Mungu si ati yani Mungu tunasemanga Mungu hakuna jambo linalomshinda.
Sema tu si.
Wala mimi sijakataa jambo lolote halimshindi Mungu. Mimi nauliza swali, is this statement from God ya kusema uniletee koti niliyoacha kwa ule mwanamke anaitwa Karpo na haswa uniletee na zile vitabu vya ngozi? Ni maneno ya Mungu ama ni maneno ya Paulo anaambia watu wake?
Unajua wakati huo Paulo alikuwa ameitwa.
So Paulo ndiye anaambia watu wamletee koti. Sasa kusema ni aletewe koti pia ni maneno ya kuandikwa kwa kitabu cha Mungu. Inafundisha watu nini kuletewa koti?
Hebu rudia hiyo neno kwanza.
Rudia tu.
Akaitwa na Karpo.
Tunataka tujue. Ndio nikakwambia maneno yote huwezi amini. Mtu akiitisha koti, wewe sema ni maneno ya Mungu, ni mtu tu anataka koti yake.
Mungu anatumianga watu. Anaweza ongea kupitia mtu.
So Mungu anaweza ongea kupitia mtu, Mungu aletewe koti.
Hata wewe Mungu anaweza kutumia aseme neno fulani.
Sina shida, lakini Mungu anaweza sema aletewe koti.
Unajua bado Bible inaongeanga in parable.
4:3. Utakuja hiyo ya parable. Si utaleta hiyo.
Lile joho nililoacha kwa Karpo huko Troa,
Lile joho nilioacha kwa Karpo huko Troa. Kwanza kuna mji unaitwa Troa.
Ujapo lilete na vile vitabu hasa vile vya ngozi.
Hebu nipe hiyo mafundisho ni gani?
Huyu neno ndio Karpo.
Hii mafundisho inafundisha nini?
Pastor, sema tu sipate kigugumizi.
Sasa unajua mimi bado na nimerudi tu penye nilikuwa nauliza.
Oh, mchungaji unajua ni mtu amepakwa mafuta anasema hiyo kashaelewa. Lakini kuna swali yake anataka kuuliza.
Nilikuwa nauliza kama Waislamu wanaamini hii maneno iko hapa ndani ya Bible.
Tuamini yote. Kuna yale naamini kisema Mungu ni mmoja naamini.
Huwezi amini nusu nusu,
Naamini nusu kwa sababu kuna mengine huko ndani sitaki kuingia.
Kama ni kuamini amini yote. Kama unaamini nusu, hiyo ni tofauti.
Uwezi Naamini nusu kwa sababu Asante.
Kama mimi Muislamu siamini.
Mimi naamini nusu kwa sababu 19:30 kitabu cha Mwanzo.
Kama Korani siamini.
Sawa, usiamini. Kuna watu hawaamini, lakini mimi wengine siamini. 19:30. 19:30 kitabu cha Mwanzo.
19:30 mwalimu wangu. Inasema Lutu
Rutu si unamjua?
Lot.
Rote,
Akapanda kutoka Soari, akakaa mlimani.
Asante.
Na binti zake wawili pamoja naye.
Kumbe Rutu alikuwa na wasichana wake wawili amezaa.
Kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari, Akakaa katika pango yeye na binti zake wawili.
Asante. Akakaa yeye na binti yake, wasichana wake amewazaa na damu yake.
Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote.
Asante.
Haya, na tumunyweshe baba yetu mvinyo.
Kwanza hapo wamedanganya ati hakuna mwanaume katika nchi, wakati Ibrahimu alikuwa na Ismaili alikuwa na kulikuwa na watu, kwa sababu mji uliomalizwa ni mji wa Ruth kule Sodoma. So miji ingine ilikuwa na watu. Kwanza hapo wametudanganya ati hakuna wanaume duniani. Tupe vitu.
Tukalale naye ili tumuhifadhie baba yetu uzao.
Tupe vitu.
Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule. Akaondoka huyo mkubwa akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka.
Tupe vitu.
Ikawa siku ya pili mkubwa akamwambia mdogo, tazama, nimelala jana na baba yangu.
Sikiza tena, anasifu maovu, anasema jana nimelala na baba yangu bana. Yaani anasifu maovu. Tupe vitu.
Tumuonyeshe tena mvinyo baba yetu usiku huu ukaingia ukalale naye.
Nawe mdogo bana, uende ukasikia hiyo mambo vyenye anaenda mazuri sana humo. Tu ati akasikie urao, sikia huyu mwingine. Yaani asikie urao na babake mzazi. Hebu tupe vitu.
Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule.
Sikiza, wakamnywesha ati tena baba yao mvinyo usiku ule.
Akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka.
Tupe vitu.
Basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao.
Sasa Biblia inatuambia hawa watoto wamelala na baba yao, wakapata mimba, wakazaa watoto. Inafundisha watu fundisho gani? Wakati naenda kufundisha, ninafundisha watu niwaambie Ruth alilala na watoto wake na hakuna any punishment Mungu aliwapa. Sasa hiyo nafundisha watu huwe wanalala na watoto wao ama namna gani? Kwa sababu ni maneno yako kwa Biblia na hajasema ni makosa.
Mimi naweza uliza, Rutu alikuwa mwanadamu ama alikuwa Mungu?
Alikuwa mwanadamu lakini nabii wa Mwenyezi Mungu. Lakini kama angekuwa amefanya kosa, Mungu angesema haya aliyofanya Ruth ni makosa, wanadamu wasifanye, lakini hakuna mahali imesema ni makosa. Sasa wewe ukiwasomea watu,
Unajua Mungu tunayeabudu ni wa huruma. Hata kuna mahali Daudi alichukua mke wa wenyewe.
Kumbe hata Daudi naye alichukua mke wa wenyewe.
Alikuwa ni mwizi wa wake za watu.
So wacha huyu Daudi pia ni mwizi wa wake za watu.
Wacha nikuelezee kwanza. Wacha nikuelezee.
Tari sana.
Tuelezee. Oi oi oi.
Unajua Mungu tunayeabudu ni Mungu anakuanga na huruma. Ukienda kwake kama umekosea atakusamehea. Juu wewe mwanadamu huwezi omba wewe umekamilika.
Asante. Wapi Ruth alienda kwa Mungu?
Wewe umekamilika.
Hakuna shida. Wapi Ruth alienda kwa Mungu akaomba msamaha kulala na watoto wake, au wapi watoto wake waliomba msamaha kwa Mungu kulala na baba yao?
Alitubia.
Iko?
Tena hakuna aliyezaliwa na mwanamke amekamilika.
Na maneno yanatoka somo gani kweli?
Hakuna shida, na mimi nakubaliana nayo, hakuna aliyezaliwa na mwanamke aliyekamilika. Lakini kulala na watoto wako, ngoja atakuja huko.
Hata Waislamu
Kulala na watoto wako, Biblia inatufundisha fundisho gani hapa?
Na kuwapa mimba.
Na kuwapa mimba watoto wako uliozaa inatupa fundisho gani tuwapelekee watu? Kwa sababu mimi najua maneno ya Mungu yanafaa kuwafundisha watu. Sasa Biblia inapotueleza huyu Ruthi alilala na mtoto wa kwanza, akalala na wa pili, na wote wakapata mimba.
Hapa tunapata somo gani?
Alafu Ruthi vyenye sitaki kutumia maneno mbaya, yani yeye hakuwa na akili kuona watoto wake wamepata mimba, waulize hii mimba ni ya nani?
Na watoto wake wakasifia sana hiyo shughuli.
Na wanasifia hiyo shughuli ya baba yao. Ati baba yetu ni mzuri sana, ati ende ulale naye.
mimi najua
Sasa nauliza, somo kama hii kwa sababu iko kwa Biblia, inawafunza wanadamu nini? Wawe wanalala na watoto wao au wawe wanafanyaje? Kwa sababu hatujaambiwa ni makosa. Ndio nikasema mambo ingine siamini kama haya. Mimi siamini nabii wa Mungu kulala na watoto wake, na siamini Daudi kuchukua mke ati wa jirani. Sasa kama Daudi anachukua mke wa jirani, so Biblia inatueleza unaweza chukua mke wa jirani, wewe ukashughulika, alafu ukaenda kuomba tu msamaha.
Waulia.
Si unaona hata wewe unacheka.
Na Daudi pia hakuomba msamaha pia hata baada ya kuiba mke wa watu.
Aliomba msamaha,
Sasa huyu Ruth aliomba msamaha sehemu gani?
aliomba.
Ruth aliomba msamaha kulala na watoto wake wapi?
Ukiendelea hivyo kusoma utaona hata.
Oho.
Na tukianza 20 ni mambo ya Ibrahimu.
Ndio nasema
Ya mambo yake yanaishia hapa bila msamaha.
Alafu wewe umeniambia Mungu wa Biblia ni Mungu wa huruma, ama sivyo?
mimi nimesema Mungu tunayeabudu
Ni Mungu
Wa huru.
ni Mungu wa huruma.
ako na huruma. Mungu ako ukikosea anakusamehe.
Ukikosea juzi, ukikosea na utubu
Anakusamehe.
bila toba, unajua huwezi sema ati umekaa hivyo. Ukikosea kitubu na kusamehea.
Asante. Lakini mimi nikiangalia Mungu wa Biblia hana huruma.
Kuna huruma.
Hana huruma kwa sababu Samueli wa kwanza.
Tumeona wengi amehurumia.
Hakuna shida. Samueli wa kwanza 15 13 15:3. Hebu niambie kama ana huruma.
Kwanza nilikwambia usomee John chapter 1 verse 1.
Nikimaliza hiyo naenda huko.
Ukaruka hapo.
Naenda hiyo John chapter 1 verse 1.
Unajua ulikuwa unaniuliza kama
Najua unataka hapo mwanzo kuna neno naye neno alikuwa kwa Mungu, narudi hapo.
umesema, si ulikuwa umesema nini hii neno haijaandikwa na Mungu.
Nitakuja huko. Nitakuwa hata usiwe na wasiwasi. Narudi saa hiyo. Nataka nione kama ni wa huruma. 15 Samueli wa kwanza 3, nione kama ni wa huruma.
Usiwe na kifua ndugu yetu. Inasema basi sasa enda kawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo.
Tulia, rudi moja ndio tujue ni nani huyu anatumana. Asije akasema tujaambiwa nani anatumana.
Wakati huo Samueli akamwambia Sauli,
Unamjua Samueli?
Samueli alikuwa nabii wa Mungu.
Wa nani? Asante. Tupe vitu.
Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wa Israeli.
Sasa Samueli ndio anasema Mungu amenituma nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wa Israeli.
Basi sasa isikilize sauti ya maneno ya Bwana.
Basi sasa Samueli anamwambia huyu nani, isikilize sauti ya Bwana. Sikiza sauti ya
Bwana wa majeshi asema hivi,
Mungu aliyeumba dunia anasema hivi.
nimeyatia moyoni mwangu mambo haya ya Amaleki waliotenda Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hao walipopanda kutoka Misri.
Asante. Asante. Tupe vitu.
Basi sasa enda ukawapiga Amaleki
Mungu ndiye anatumana Waamaleki wakapigwa. Na umeniambia Mungu ni mwenye huruma. Tupe vitu.
na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni
Asante. Sikiza, huu Mungu anasema muende muwaue. Tupe vitu.
mwanamme
Kwanza anasema muanze na wanaume muwaue na muue wanawake.
na mwanamke na mtoto naye anyonyaye,
Sasa Mungu ako na huruma, anaua watoto ambao wanaonyonya. Mtoto anayenyonya na makosa gani?
Unajua
Na wewe umeniambia Mungu wako ni Mungu wenye huruma, lakini anasema enda ukaue watoto wanaonyonya. Mpaka ana huruma, anaua mpaka wanyama. Tupe vitu.
ng'ombe
Siki sasa unaua ng'ombe ya nini? Badala ukule nyama ya ng'ombe. Ehe.
na kondoo, ngamia na punda,
Hata kondoo, ngamia na punda. Yaani kila kitu unaambiwa ufagie. Ile inaniuma sana. Mtoto hana dhambi. Sasa mtoto anaulizwa nini? Katika jihadi ya Uislamu, watu wakienda kupigana Waislamu, ni haramu kuua wazee, ni haramu kuua watoto na ni haramu kwenda kupigana na wanawake. Ni jeshi inapigana na jeshi ya wanaume.
mpaka wenye wanalaani neno la Mungu, wenye unajua kuna wenye huwa wana blaspheme Mungu.
Sasa wale wana blaspheme Mungu wanafaa kufundishwa.
Na wakikosa kusikia
sio wawe.
Sasa wakikataa kusikia, tunaambiwa waacheni. Qur'ani 9:6.
wache waendelee kumaliza
Waende na mambo yao, watadili na Mungu. 9:6 Qur'an.
hiyo ikubariki.
Unasikia katika Ukristo hiyo ikubaliki, katika Uislamu sisi tunawaachia 9:6 Qur'an.
Mimi najua ukikosa kutubu kwa Mungu,
Kwa hivyo nyinyi wakatili kweli kweli.
So nyinyi wakatili, mtu akikataa mnamaliza.
ngoja kwanza nikueleze. Unaona wakati wa Noa kuna watu waliambiwa watubu, wakakataa kutubu. Sasa hiyo dhambi yako yenye unakataa kutubu, hiyo ndio inakubali maovu yako ndio inakumaliza.
Lakini tumeona pale Mungu amesema watoto wauawe.
Kama Waislamu unasikianga ukikosa kutubu, ukikosa kutubu unapigwa na mawe.
Aliyekuambia Muislamu ukikosa kutubu unapigwa na mawe ni muongo wa mwisho. Kwa sababu
Ukikosa kuamini imani yenu unauliwa. Si mimi najua hiyo.
ukikosa kuamini imani ya Kiislamu ati unauliwa. Sikiza Qur'ani inasemaje ukikosa kuamini imani ya Uislamu kama
Ama ukitoka Kiislamu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
unauliwa. Sikiza Qur'ani inasemaje ukikataa kuamini imani ya Kiislamu unafanywaje? Unauliwa ama unafanywaje? Tupe vitu.
Na kama mmoja wa washirikina akikuomba umlinde ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu, basi mlinde asikie maneno ya Mwenyezi Mungu.
Asante. Tupe vitu.
Kisha akitoyakubali,
Akikataa kukubali Uislamu,
usimlazimishe wala usimdhuru,
kwanza tunaambiwa usimlazimishe wala usimdhuru huyo mtu.
bali mfikishe mahali pake pa amani.
Yaani unaambiwa umpatie security, umfikishe mahali pake pa amani.
Kama hataki kuufuata Uislamu, na haya ni kwa ajili ya kuwa hao ni watu wasiojua.
Tunaambiwa kama hataki kufuata Uislamu ni kwa sababu hajui, wachana naye, usimdhuru wala usimchune, umpatie security, umpatie mpaka kwake.
Umsindikize kwake mpaka kwake.
Sasa unamaanisha mtu akiingia Uislamu ajue maneno ya Uislamu yote, akisema anataka kuwa Mkristo anaweza toka tu aende.
Hakuna mtu anakuzuia. Qur'ani 2:256. Hai, Uislamu iko wazi kabisa kila kitu. Qur'ani 2:256.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Aha.
Hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini.
Hakuna kulazimishana mambo ya dini. Hakuna. Unalazimishwa na nani? Wakati ukiwa Muislamu ni faida yako, sio faida yetu.
Kutokuwa Muislamu ni hasara yako.
Kutokuwa Muislamu ni hasara yako. Na watu wote duniani wakisema hatutamwabudu Mungu, Mungu anabaki ni Mungu, hapati hasara.
Siku na watu
Na watu wote wakisema wataabudu Mungu, Mungu hapati faida, anabaki ni Mungu tu.
Kuna watu wanasema hawaabudu Mungu na wanakaa tu wanapewa riziki wanakula.
Wewe ndio unapata faida. Na kuna watu wanasema hata Mungu hayuko na bado wanakula, wanapumua hewa ya Mungu. So Mungu ako justice kwa watu, lakini huko kiama ndio atawahukumu. Waovu anawatia motoni, wazuri anawaingiza peponi. Lakini hapa duniani hata mganga anayeganga anapewa riziki na Mungu.
Sasa umeniambia uamini maneno yote yenye iko kwa Bible.
Kwa mfano hiyo ya kusema ati watu walale na watoto wao, nimesema hiyo siamini.
Hakuna mahali imesema watu
Si Rutu amelala na watoto wake na sijaona akikatazwa na Mungu.
wewe
Na akawapa mimba wawili.
Akawapa mimba tena watoto wawili. Sasa wamezaa mtoto. Sasa huyo mtoto ataita Rutu nani? Atamuita baba na watoto wake wanamuita baba, ama atamuita babu na watoto wake wanamuita baba, ama itakuwaje? Wakati ni watoto wake. Analala na watoto wake mabinti wawili tena. Aibu gani hiyo? Na unaandika kitabu unapatia watu wasome ati huyu alilala na watoto wake. Wacha hivyo, kuna andiko ingine, mwingine alikataa kunini mtoto wa ndugu yake, akanini nje, Mungu akamuua katika Biblia.
Sinajua unasema Daudi mwenye.
Ah, sio Daudi. Suleimani, sijui kama andiko unalipata, limenitoka.
Ule wa kutoa mbegu nje.
Ule wa kutoa mbegu nje.
Kumbuke ni Mwanzo ngapi?
Aliweka nje mbegu, Mungu akamwangamiza kwa sababu amekataa kumpatia mke wa ndugu yake kizazi. Wewe, nisitaki niende huko, lete swali lingine.
Unajua
Maana hapo kuna maswali mazito sana ya kujiuliza.
unajua sisi wanadamu, hata bila sisi wanadamu vile ni hivyo kuambia mara ya kwanza. Sisi wanadamu tumezaliwa, hakuna mwenye anasema ni mkamilifu.
Hakuna hiyo, na mimi nimekuambia hakuna aliye mkamilifu katika sisi wanadamu. Tuna makasoro kasoro yetu, lakini kulala na mtoto wako inafaa Mungu angekemea hiyo kemeo ili wanadamu wasirudie, iwe ni makosa. Lakini Ruth amefanya, lakini tukiendelea hakuna mahali inasema alikemewa, hakuna. Imebaki vile vile. Sasa ukiwasomea watu kanisani watajifunza nini kutokana na hiyo? Wataona kumbe Rutu alipata hivi na ni kumkosea heshima nabii wa Mungu.
Ni kumkosea.
Ni kumkosea heshima nabii wa Mungu, hawezi lala na watoto wake.
Unamdhalilisha.
Ni kumdhalilisha. Alafu mnasema Daudi aliona mwanamke akioga wa Uria ati akachukua. Ni kumdhalilisha nabii Daudi alayhi salam. Mnawadhalilisha manabii, wanaonekana waduni sana. Wakati manabii wanapata ujumbe wanaleta, wengine wanasema mpaka ati nabii Ibrahimu alayhi salamu amelala na mjakazi.
Na huyo Lot si ni mwenye alikuwa nini?
Kumdhalilisha tu.
Alikuwa
Ruth ni kazi ya nabii Ibrahimu alayhi salam.
najua kama vile sababu yenye ilifanya Mungu amalize Sodom na Gomora.
Kwa sababu walikuwa wanaume wanalala wanaume kwa wanaume, na Ruth alikuwa anawakataza, wakakataa. Walipokataa, Mungu akatuma manabii wakuja kuangamiza. Walipoona wale manabii wakaona kwanza wanabii wale malaika walikuja kwa sura ya binadamu wa mwanaume, wakaona ni warembo sana, wakaambia Ruth, tunataka hawa wanaume wako kwako.
Na ile kitendo Ruti alifanya, si aliwafungia kwake, akasema wanaweza chukua wasichana wake.
Hiyo nayo hakuna katika Uislamu. Hiyo tena ni kudhalilisha. Atakujaje awapatie wasichana wa watu hivi hivi?
Aende wakaharibiwe huko.
Lazima waoe.
Alikuwa anawapatia hao watu wa Sodom na Gomora, baadaye wachukue hao malaika wenye wamekuja.
Yaani waende wakashughulikie wasichana wake.
Akasema wacha niwapatie wasichana wangu. Juu huyo alikuwa mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo
Alikuwa mtumishi wa Mungu, ndio tunasema hawezi fanya hiyo tabia.
ndio nakwambia sababu yenye ilifanya Mungu akose kuongea hapo. Mungu, nikwambia Mungu ni wa huruma.
Also Mungu wakati aliona huyu amelala na watoto wake, kwa sababu Mungu ni wa huruma, akanyamaza.
Na bado ukikosa kutubu anaweza kumaliza.
Subhanallah. Mungu ukifanya kosa, uwe nabii uwe nani, anakukosoa hapo hapo. Ndio kauli ya Mwenyezi Mungu. Anakosoa ndio wengine wasije wakafanya dhambi kama hiyo. Wakasema tumejifunza kwa nabii fulani. Manabii ni vioo. Yaani wanadamu wanajifunza kutokana na wale manabii. So manabii anaambiwa kadha wa kadha wa kadha, anakatazwa. Anakatazwa kabisa.
Sasa
Lete swali, ni swali gani uko nayo sasa?
utaniambia kama ni Loti alikosea ama ni wasichana wake? Nani alikosea hapo?
Ruti na wasichana wake walikosea, na pia katika mambo ya theory vizuri ukija
Hakuna kitu kama hiyo. Wasichana walikosea, sasa nabii ndiye amekosea.
Wasichana wamelala na baba yao. Baba yao alipoona wasichana wana mimba hajawauliza mimba ni ya nani.
Sasa
Pili, goja, hauwezi kunywa pombe na ukafanya kitendo cha ndoa. Yaani ukanywa pombe ukajisahau. Hapa tunajua watu wanakunywa pombe mpaka inalete shida, wanakatwa mashini kwa sababu mashini inalala. Yaani ikiwa miguu haisimami, miguu hii ya kawaida isimami, hiyo itasimama namna gani kaka? Thubutu.
Nimekuuliza swali rahisi. Ninaambia alikosea ama ni wasichana?
Hii story ni ya kumdhalisha nabii, wacha tuondoke hiyo. Ndio nikakwambia siamini. Leta swali. Una swali ama tu? Karibu. Wacha tusikie kidume aulize swali. Hakuna shida mchungaji. Karibu. Acha aingie kidogo kwa jiko. Alafu tumsikie. Goja kwanza brother. Mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa Boniface.
Boniface, Muislamu, Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Kwani una shaka shaka ama?
Sina mashaka mimi.
Ni Mkristo wewe?
Kabisa.
Asante. Weka swali tu.
Mimi swali yangu iko hapa. Hii swali yenye mnasema Lutu alilala na watoto wake. Wakati walitoka kwa hiyo inchi na Mungu akachoma hiyo inchi, watu wote wakaangamia. Lutu akatoka yeye na bibi yake na watoto. Hiyo inchi yenye walikuwa wanaenda, watu walikuwa huko.
Hiyo nchi walikuwa wanaenda, inawezekana hakukuwa na watu, lakini watu walikuwa duniani, kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni kazini yake, na kazini yake alikuwa na vijana. Ibrahimu alikuwa na vijana, alikuwa na Isaka, alikuwa na Ismaili, na alikuwa na wafanyikazi Ibrahimu ambao ni wanaume, walikuwa wanamfanyia kazi, walikuwa wanachunga ngamia zake na nini. So dunia ilikuwa na ule ni kazini yake, angemwambia lete hao vijana nimpatie hao wasichana wangu. So hiyo is not an excuse.
Si hapo tunaambiwa tu walienda.
Akaenda kutoka mji huu, ni kama umetoka hapa Soweto umeenda Kawangware.
Swali yangu ni je, Kwa hiyo inji nye walienda, Wanaume walikuwa ama wakukua?
Naam. Naam.
Ndio sasa wakapea baba yao pombe akalala nao.
Sasa hiyo ndio excuse. So ukitoka hapa uende Chamahoho
watu wakukua, si ndio?
Sasa so Biblia inatufundisha
familia huko. Lakini sasa hawajatuambia kuanzia hapo waliendaje.
So familia, Biblia inatuambia ukiwa hakuna vijana hapo ulale na watoto wako.
Hawajasema hivyo, ni wapi wameandika?
Ndio wewe nauliza kwa sababu ndio unataka kuimply hiyo hapo.
Nataka nijue.
Ndio nikakwambia hiyo ni makosa. Hiyo tuamini maneno kama hayo. Hatuamini maneno kama hayo. Kwa sababu hata kusema hakukuwa wanaume pia ni uongo. Kwa nini? Hawa wasichana tunaambiwa wakati walizaa, hao watoto waliendelea kuzaa ikawa kizazi kubwa. Walizaa na baba yao ama walizaa na nani?
Kwa hiyo nataka kusema baba yao ndiye aliendelea ku
Sasa
19:30 hapo mwisho tupe hiyo nini usikie. Wewe 19:30.
Inasema mwalimu wangu.
Nianzie hapa ulimalizia hapo
37. Yule mkubwa akazaa mwana.
Yule mkubwa akazaa mwana.
Akamwita jina lake Moabu.
Akamwita jina lake Moabu.
Huyo ndiye baba wa Moabi hata leo.
Huyo ndio baba wa Moabu mpaka leo. Sasa alizaa na nani ndio wa Moabu akapatikana kama kulikuwa hakuna watu? Kama watu vyenye unaenda kwa fikira zako, watu ni watatu wakati hiyo unasema. Ruti na wasichana wake wawili. Hawa wasichana wake wawili wamepata watoto. Huyu amezaa mtoto anaitwa Moabu na ndio baba wa Moabu mpaka leo. Alipata wapi bibi ya kuoa? Sikiza, na wapili naye alizaa.
Na yule mdogo naye akazaa mwana akamwita jina lake Benami.
Kumbe wote walizaa vijana, hawakuzaa wasichana. Akamzaa mtoto akamwita Benani.
Huyo ndiye baba wa Amoni hata leo.
Ndio baba wa Amoni mpaka leo. Sasa alikuwaje baba wa Amoni? Ama alilala pia na mamake ndio wapate kizazi, ama ilikuwa walipata wasichana wapi?
Sasa hapo tujui.
Oh, asante, karibu sana. Swali lingine. Mbona unatoroka? Uliza swali maana maswali naona mingi sana. Sijachanganya, vitu viko para uwanja.
Acha niulize swali lingine.
Leta.
Mnaamini Yesu ni mwana wa Mungu?
Anauliza kama tunaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Waislamu kama tunaamini Yesu mwana wa Mungu. Sisi hatuamini Yesu mwana wa Mungu, tunaamini ni kiumbe cha Mungu. Qur'ani 4:171.
Mark 1:1.
Tutakuja, si umeniuliza Waislamu kama tunaamini, alafu nitakupatia nafasi yako. Umeniuliza nyie Waislamu mnaamini Yesu mwana wa Mungu, si ndio swali yako?
Sisi Wakristo tunaamini.
Yenu ya Wakristo sijauliza. Wewe ndio umeniuliza Waislamu nyinyi mnaamini? Ya Wakristo sijauliza. Nikitaka ya Wakristo nitauliza. Wewe umeniuliza Waislamu nyinyi mnaamini Yesu mwana wa Mungu, lazima nikujibu. Sasa wewe huwezi niuliza Waislamu mnaamini Yesu mwana wa Mungu alafu ujijibu, hapana. Sikiza inasemaje?
Kabla ya wewe.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Tupe vitu, tupe vitu.
Masihi Isa bin Maryam
Yesu mtoto wa Mariamu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
kwanza ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Maryam.
Kumbe tunaambiwa ni kiumbe aliyeumbwa, sio mtoto wa Mungu, ni kiumbe. Ukiumbwa unakuwa a creature of God.
Na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine,
Na ni roho iliyotoka kwake Mungu, kama roho yangu, kama roho ya kila kitu imetoka kwake Mwenyezi Mungu.
Basi mwaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake, wala msiseme watatu.
Sisi tunaambiwa vizuri, huyu ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko aliyopelekewa Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu, kama roho yako, kama roho yangu, kama roho ya kila mtu imetoka kwake Mwenyezi Mungu. Roho ya Yesu ilitoka kwake Mwenyezi Mungu, na ni kiumbe aliyeumbwa na Mungu. So na wewe ni kiumbe ulioumbwa na Mungu, sote viumbe wa Mungu. Karibu sana kakangu.
Usisome hiyo Marko 1:1.
Mariko 1:1 sasa anataka. Sasa elewa ya Qur'an.
Nishaelewa. Marko 1:1 kwenye kuandika.
Asante.
Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya, tazama na mtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayetengeneza njia yako.
Umesikia hapo mwanzo
Wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, venye wameandika.
Si hiyo ni Bible imesema Yesu ni mwana wa Mungu.
Nani kasema?
Imesema mwana wa Mungu. Tofauti ya mtoto na mwana wa Mungu ni hii 9:5 Mathayo.
Kuna tofauti.
Unajua nakufunza tu, unajua waandishi wa Biblia walitumia neno mwana kwa maana hii. 9:5. Pole pole tu. Amekuwekea vizuri. 5:9, 5:9.
Oh, inasema mwalimu wangu, heri wapatanishi,
Heri wapatanishi,
maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Je, Yesu alikuwa ni mpatanishi?
Mpatanishi kati ya binadamu na
Yesu alikuwa mpatanishi?
Yesu si alikuwa mpatanishi.
Asante. Na Biblia inasema yoyote ambaye anapatanisha ataitwa mwana wa nani? Kabla ya saa hii saa 12 na kitu. Saa hii ukinipata nagombana na mke wangu, ukalete suruhu ukatupatanisha, Biblia inasema wewe unaitwa nani?
Si
mwana wa nani?
5:9, rudia kwanza. 5:9, rudia mpaka aelewe.
usome Marko 1:11.
Ataelewa tu. 5:9.
Usikonde kaka.
Naenda hiyo 11.
Marko 1:11.
Kwani hii sio ya Mungu? Hii tunasoma sio ya Mungu eh?
Sijakataa. Mimi nimesema
Asante, sikiza inasema.
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Heri wapatanishi, maana hao wapatanishi So Biblia inasema nikiona mtu yote anafanya upatanishi, anafaa kuitwa mwana wa nani?
soma hiyo Marko 1:1.
Oh, so hii tuweke X. Unajua mchungaji mtu mzuri, hii tuweke X ya Mathayo si ya kweli.
Saa si neno imesema Yesu ni mwana wa Mungu.
Kabla ya Yesu tumeambiwa wapatanishi yoyote anayepatanisha watu ataitwa mwana wa nani?
Nyinyi mmesema hamuamini Yesu ni mwana.
Sio sisi.
Waislamu, Waislamu,
Biblia inasema wapatanishi wataitwa wana wa nani?
mwana wa Mungu.
Asante mchungaji, leo ukipatanisha mtu na bibi yake unaitwa nani? Kulingana na Biblia unaitwa nani?
Unaitwa mpatanishi.
Hauitwi mpatanishi. 5:9 rudia. Unajua lazima aamini Biblia, lazima tumwaminishe Biblia. Rudia Biblia.
Pasta mpaka ukubali.
Mpaka akubali mchungaji, kesho atahubiri namna gani? 5:9.
Heri wapatanishi,
Heri wapatanishi, maana hao, maanake ni wengi, sio huyo, maana hao wapatanishi ni wengi.
maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Si ataitwa mwana wa, wataitwa wana wa Mungu kwa sababu wapatanishi. Leo wewe umepatanisha, mwingine amepatanisha. Hawa wanaopatanisha watu, Biblia inasema wanaitwa nani?
Hata ukipatanisha mtu pasta, unakuwa ni mwana wa Mungu.
So wewe pastor, leo ukipatanisha mtu kwa mujibu wa Biblia unaitwa mwana wa nani?
Unajua hata Bible venye Yesu alikuwa anabatizwa.
Hii ya kubatizwa tunakuja. Hii kwanza utueleweshe mchungaji. Unajua na kwa familia kwa sababu wewe uko na mafuta, ni mchungaji huyu. Sasa tukienda kwa watu wa kawaida mtasema tunaonea wale watu wa kawaida, lakini huyu mchungaji ako na mafuta. Hawa wapatanishi tumeambiwa na Biblia wanaitwa wana wa nani?
Sasa unajua mimi siwezi endelea kwa
Mchungaji amesema hiyo hawezi endelea.
sababu ulisema uamini maneno yote yenye iko kwa Biblia.
Yote siamini na nimekuonyesha yale ambayo siamini.
Na mimi nikakwambia Mungu ni wa huruma, si
Na wewe nikaona pia huamini hii ya wapatanishi. Si umekuwa na mimi, umekuwa the same na mimi.
Umekataa. Kwa hivyo mmekuwa goma draw.
Umekuwa goma draw.
Mimi nimesema wale wanaopatanisha watu
Wanaitwa wanani?
si wanaitwa wapatanishi.
Ah, si unaona? Ameikataa Biblia kama mimi. So mchungaji na mimi tuko draw.
Kwa hivyo mwalimu sana.
Haya, karibu brother. Ah, amekaa nilenge dada.
Salamu za Mungu.
Salamu za Mungu, njoo unisalimie. Msichana mrembo tena una nini?
Alafu tena mashallah.
Karibu hapa. Songea kidogo. Mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa Daisy.
Keisi, karibia kidogo tu. Keisi, usiwe na wasiwasi. Hii ni Kenya ya kuwa huru. Keisi, Muislamu, Mkristo?
Mkristo.
Asante sana. Keisi, swali gani unaosemanga nikiwapata Waislamu nataka niwaulize ili nifahamu?
Mimi sijaunda swali bado.
Eh?
Sijaunda swali.
Hujai kuwa na swali ya kuwauliza Waislamu? Asante. Keisi, kwa nini uliamua kuwa Mkristo? Nini kilichokupendeza katika Ukristo? Kisababu ambacho unaona kimekamilika ya wewe kuwa Mkristo ni gani?
Nilizaliwa ndani.
Oh, so wewe ni innocent inheritor. Ulizaliwa ndani ukajipata tu. Oh, pole sana. So haukuweta nafasi ya kusoma Ukristo
Sasa pole kwa sababu gani?
kwa sababu umezaliwa ndani, haukusoma Ukristo. Nidhani utaniambia mimi ni Mkristo kwa sababu nimeusoma Ukristo, nimeuelewa. Kwa sababu leo kesi, inawezekana we ni graduate wa university, umesoma vitabu vyote, lakini Ukristo hukuusoma. Na hiyo Ukristo ndio unasema itakupeleka kwa uzima wa milele. So ndio ingekuwa first priority yako kuusoma. Vyenye sisi Waislamu tunafanya Uislamu ndio first priority. Mtoto anaingia madarasa inakuwa ni first priority, kwanza ajue uzima wake wa milele, alafu ndo akuje kwa hizi vitabu vingine. Kwa sababu dunia tutaiacha, lakini hiyo ndio itadumu milele. Kwa sababu ungesoma ungejua Yesu ni Muislamu, so hatungekuwa na kazi mingi. Ni buibui tu ungegonga tumalize.
Ndio maana amekwambia
Na lau ungesoma hii Ukristo, ungesoma Biblia, haungekuwa namna ulivyo.
Ndio maana niko kwa mafundisho ya hii Biblia.
11:5 wa Korintho, ni mwanafunzi 11:5, acha tukufunze mama mawili.
karibu sana. Karibu sana kumbe mwanafunzi.
Unaona sasa dada yetu mzuri. 11:5 tumfunze. Hebu angalia Wakorintho wa kwanza venye inasema.
11:5 mwalimu wangu. Basi kila mwanamke asalipo
Kila mwanamke kama wewe anaposali,
au anapohutubu
au unapoongea unaongea na watu, unatembea barabarani,
bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake.
Kumbe Biblia inakuambia ukitoka kwa nyumba unafunika nini?
Kichwa.
So kuanzia leo ukitoka kwa nyumba itakuwa unafunika.
Kichwa.
Sawa eh? Si umesema tuko kwa mafunzo? 22:5 kitabu cha Kumbukumbu ya Taurati.
Mafunzo mazuri.
Mafunzo mazuri. Mbona tu tunafunza tu? 22:5.
22:5 mwalimu wangu.
Mchungaji leo amenifurahisha.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke.
Mwanamke
Kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
So Biblia inasema usivae mavazi ambayo yanampasa mwanaume.
Mwanaume.
Wanaume wengi si unaona wanapiga trouser ndio ikawekwa zipu hapa mbele. Si unajua ni ya kazi gani? Wakati anasikia haja ndogo anaweza enda kidogo akafanya shughuli zake. Lakini mwanamke ikiwa na zipu hapa akipata haja ndogo atafanyaje?
Si atavua.
Atavua. Sasa si unaona, sio hiyo sio vazi lake hilo.
Sasa akiwa town itakuwaje huko?
Akiwa Nairobi kuna watu ndio unavaa nguo kubwa, unaweza enda ukachuchumaa tu mahali ukamaliza shughuli zako na ukaenda.
Na watu wasijue umeangalia.
Mwanaume naye ameshikwa na ile nini na iwezi zuilika, anaenda tu anasimama, unadhani anapiga story kwa ukuta, kumbe kazaa maliza. Unaona eh? So hii mavazi hayapasi ya wanawake.
Na nani alete hii mavazi?
Na tumeambiwa ni machukizo kwa nani?
Wewe umejuaje hii mavazi ni ya mwanaume?
Ni kulingana na Biblia venye imesema usivae mavazi ya mpasao mwanaume.
Biblia imesema usivae mavazi mpasao mwanaume, lakini wewe umejuaje hii mavazi ni ya mwanaume?
Asitroza tumeona sahi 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 hapa.
Hii trouser zimeletwa juzi. Kitambo watu walikuwa wanavaa hizo nguo.
Hii inaitwa kanzu, hii inaitwa kanzu.
Wanaume na wanawake. Ilikuwa dress, hizi hazikukuwa.
Kuna dress na kanzu.
Zimekuja saa hizi.
Hii trouser hata design yake ukiangalia, ndio nikakupa mfano. Saa hii wewe ukisikia haja ndogo na uko hapa Jacaranda, utajisaidia namna gani?
Hiyo zipu ni ya kuchomorea kitu hapo.
Hiyo ni akili tuliletewa na binadamu wazungu huko.
Ndio nauliza utajisaidia namna gani hapo?
Lakini si ati ni ya wanaume.
Which means kuna kitu kinachomolewa hapo.
So kuna kitu ambacho lazima uangalie.
Hapo kwenye zipu hapo.
Lakini ukiwa na dress haina zip.
Kama yangu haina zipu.
Sasa hiyo kwanza ndio itakuwa balaa zaidi, lakini hata mwanaume akiwa na hiyo ana nini kidogo.
Zipu ndio mwanaume.
Akiwa na hiyo anachuchumaa. Hapana, ako na ndani. Lazima awe na suruali ndani. Tena akiinua, angalia hii anaenda pia anachuchumaa vizuri. Mwanaume anachuchumaa anamaliza shughuli zake pole pole. Tena inamstiri, hakuna mtu anajua anafanya nini, anasema ule anafanya tizi. Yenyewe anasema ni pressure up, ule anainuka ni pressure up. Hivyo hivyo mwanamke akiwa na nguo ndefu anakaa tu hivyo anajifanya ni pressure up, anamaliza anaenda. Unaona, kwa sababu kuna vitu inakuja dharura. Napata vizuri eh?
Zimekuja juzi kitambo. Hizi manguo ziko kwa kila mtu alikuwa anavaa hivi. Hata nyinyi mlikuwa mnavaa hivi ukiangalia watu ya zamani.
So wewe unaona ni nzuri. So wewe unaona wrong ni nzuri kwa
Haikukuwa long.
Maoni yako wewe.
wanawake.
Mimi naona hii imeletwa na wazungu nje hata nyinyi mkajua hii ni long.
So ni nzuri kwa wanawake.
Eh?
Trouser unaona nzuri kwa wanawake.
Haiko sawa, mimi naona iko sawa.
So inatoa ile figa ya mwanamke.
Haiko sawa, inategemea na wewe unataka aina gani. Si nguo zote unavaa.
Oh, kuna ile
Kila mtu ako na ya kenye inampendeza kutaka yenye imekubana.
So wewe inakupendeza hiyo. Na mchungaji ameikubali.
Mimi? Sijamuuliza mchungaji.
Akikuona kanisani anafurahi sana. Hajakuambia ni makosa.
Siendangi na hii kanisani.
Oh! Kumbe unajua kuna kasoro ndio uendangi nayo huko. Mbona usiende nayo huko kanisani? Angalia wanadamu, aendangi nayo kanisani. Kama ingekuwa nzuri angeenda nayo. Lakini anaona ikifika wakati haendi na hiyo trouser kanisani, ana nguo yake special ameweka refu ama sio refu?
Nguo yenye napenda kwenda naye kanisani ni zile nazipenda. Kuna nguo
Ikoaje? Ni ka mini skirt ama?
Si mini skirt, ni ile nazitenge na nipendeza na Kwenda mahali.
Imekaje kitenge?
Sio kuna nguo ya kwenda.
Wacha na hiyo ya mahali. Naulize hii ya kwenda kanisani. Hebu describe na kuanga aje. Imekufika huku chini ama imefika hapa kwa mapaja? Na umekata nini?
Nimefika mahali hapa. Somewhere.
Kwa mapaja?
Si refu na si fupi. Kwa magoti.
Oh, sio fupi. So mapaja ionekane.
Kwa magoti.
So iko chini ya magoti. So ukienda kanisa wakati huo unakuwa decent. Lakini huku wengine ndio hivyo.
Siku zingine hizi ndizo.
Kulala na kuna
Kulala hata hakuna nguo ya kulala. Watu wengi kulala utalalaje na nguo na uko na mzee? Hiyo mambo ya kulala achana nayo. Hiyo tusilete hapa. Kwa sababu ya kulala tuache hivyo hivyo. Hiyo ni mambo ingine, watu wanajua namna wanalala. Kuna watu wanalala namna walivyozaliwa na iko sawa. Hiyo ni mambo yao na starehe yao. Sawa, hiyo haina shida wala haina dhambi. Wanawake wana shughuli zao ni kitandani huko. Sawa. Una swali lingine ungependa kutuuliza? Kwa nini swali yote uko nayo?
Swali. Mimi sina swali juu najua nyinyi mmechambua chambua hivi vitu, nikiwauliza swali obvious mtanishinda.
Tuko kushindana, tuko kuelimishana. Hakuna kushindana. Kama ni kushindana tungeenda mashindano, hapana. Tuko kuelimishana. Kuna kitu mtu anatoka nayo hakuwa anajua. Na kuna mtu, kwa mfano, kuna mtu anakuja, yeye alikuwa anakula nguruwe, hajui kama Biblia imekataza nguruwe. Akisomewa anaona haya nguruwe, kumbe Biblia imekataza nguruwe. Akienda anapiga research anaachana na nguruwe. Ndio hiyo tunafundishana, watu wanaelimika. Unaona eh? Saa hii huyu hakuwa anajua, huyu kijana alikuwa anadhani ati akioa bibi wawili anafanya dhambi. Tukamwambia sio dhambi, kama ako na pesa aongeze wake wawili au watatu kama ana uwezo huyu kijana. Unaona eh? Kuliko aweke mpango ya kando huko, alafu hiyo mpango ya kando inaleta ugonjwa. Ama namna gani?
Iko sawa.
Iko sawa. Si hata dada amekubali. So unaona anaanza kuimba sasa kwa sababu ameona ni nzuri hiyo. So karibu sana kesho, naambiwa muda imeisha. Kesho tupatane hapa kama utakuwa na swali yote ya kujifunza. Hatuko kwa ajili ya kuwakandamiza Wakristo atuonekana hawajui. No, no, no. Hatuko katika hiyo lengo. Tuko kwa lengo ya kufunzana, mtu apate kitu. Apate kitu na wewe unaweza tusaidia pia, unaweza tufunza kitu. Sawa eh? So kesho karibu sana. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi.